Ili tuweze kuelewa nini ambacho Musa alimaanisha aliposema nionyeshe utukufu wako. So somo letu ni nionyeshe utukufu wako, ikiwa ni part 3, ikiwa ni part 3 na ikiwa ni part 3. Ujue nashukuru tu wote ambao tunahudumu hapa, tunafanya kazi ya nguvu sana maana nashukuru ndugu Joshua, ndugu Matthew, ndugu Charles ametufundisha vizuri kuhusu toba pia repentance, very wonderful. Ilikuwa nzuri nzuri. Ndugu Matthew pia wanafanya kazi nzuri kwa sababu mtu anakuja anafafanua kipengele na kinakaa ndani yetu. Kama kipengele fulani, kuna kipengele ulifafanua First John chapter 1 verse 9 pale, hiyo mazingira ya pale, na tulipata kuelimika zaidi wale ambao tulikuwepo, na hakufundisha Sunday moja, alifundisha mfululizo kila alipopata nafasi. So ndugu Joshua pia kuna vipengele amevigusia katika mafundisho yake na amefafanua na tukapata ufafanuzi ambao ni mzuri. So Biblia tunahitaji ona iko hivi, kama tuwe ni mwana wa Mungu unahitaji kujua Biblia yote. Haleluya. Acha hii msemo tulikuwa tunasema no, hakuna anayeweza kushika kuelewa Biblia yote. Biblia unafaa uelewe from Genesis to Revelation, kwamba kila sehemu ambayo iko kwenye maandiko, kama mfano nionyesha utukufu wako. Ufai kuja kutoka kusoma hapo, acha tusome kwanza. Exodus chapter 33 from verse 18. Exodus, maneno ya Musa akisema kwa Mungu. 33:18 Exodus, akasema na kusihi unionyeshe utukufu wako. Alafu akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Huyo ni Mungu. Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. So wewe mfano nionyeshe namba 18 akasema na kusudi nionyeshe utukufu wako. Wewe umeshaanza, oh, Mungu nionyeshe baraka zako, Mungu nionyeshe, nibariki na kazi, nibariki na ndoa nzuri, nione nionye. Sasa unafanya hivyo vitu kuwa ndio utukufu wa Mungu. Yaani unaanza vitu vya ajabu sana. Alafu unaendelea unasema Bwana anaposema hivi akasema nitabidisha wema wangu wote mbele yako. Wewe umeshaanza unasema kwamba ya Bwana atakupa kazi, ataleta watoto mbele yako, ataleta mambo mazuri, vitu vya kimwili wewe unatoa wapi? So alafu unaendelea unasema nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Ya, tunatangaza jina la Bwana. Oh, kwa sababu amenibariki na kitu fulani. Hapana. Nami nitamfuatilia nitakayemfuatilia, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Ya, Bwana ndiye umeanza wewe ndio unahubiri sasa. Bwana yeye ndiye anayeamua nani ataokoka, nani ambaye hataokoka. So duniani tunajua wale Mungu anajua walio wake hata kama hawajaokoka leo, na anajua kabisa hawa ni wangu, na yeye ndiye aliamua waokoke. So wakati mtu anahubiriwa Injili alafu anainua mikono anakataa, hataki Injili, unasema nyinyi ni wale ambao Mungu tayari amehesabia jehanamu. Kuna uwezekano najisumbua bure kwako, kwa sababu tayari Mungu alishaamua wewe ni wa jehanamu. Wewe unatoa wapi hizi vitu? Wewe unasoma andiko alafu unasema mambo yako, alafu unaendelea kusema Bwana ukaendelea ukasema namba 21, Bwana akasema tazama hapa pana mahali karibu nawe nami nawe utasimama juu ya mwamba. Unaanza kuongeza mambo yako, kisha itakuwa wakati ninapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha pita. Nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kuna mahali nimeruka. Namba 20 inasema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akai. Umeshaanza. Wewe simuona Mungu uso. Wewe simuona Mungu uso. Ukimuona Mungu uso umekufa. Sasa wewe umesoma haya maandiko ukatafsiri tu katika mwili na watu katia watu hofu na watu wakabaki, wengine wamefurahia kwamba watapewa magari, watapewa makorofa na mambo mengi.
Alafu at the same time unasikia mtu anaimba anasema wewe si ona mtu, wewe si ona Mungu kaishi. Unasikia akisema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Unashida kamuona vipi wakati amesema akimuona hawezi ishi?
Na tena unaimba tena umemuona Bwana. Umemuonea wapi na uwezi ishi?
Umemuonea wapi?
Natamani kumuona.
Kuna nyimbo zingine kama hizo.
Natamani kumuona at the same time ukimuona unakufa.
Baba.
Natamani nini tena?
Huku unasema natamani nikuone. Mambo ya ajabu sana. So tunaona kabisa Musa anasema nionyeshe utukufu wako. So nataka uelewe kwamba Musa hakuwa anaongea kwa lugha wasi. Haleluya. Musa hakutumia lugha ambayo iko wasi kusema Mungu nionyeshe utukufu wako. Musa alitumia haya ni maneno ya mafumbo ambayo yanahitaji kufanya nini? Kufafanuliwa. Haleluya. Twende Warumi 9 kwanza, mstari wa 7. Twende pale sote. Nimesema Musa hakuwa anaongea kwa lugha wasi, hakuwa anaongea kwa lugha wasi. So wewe ukitafsiri wasiwasi tu, yani vile ilivyo, wewe utakuwa ukikosea Musa na kumkwasa Musa kitu ambacho Musa yeye hakumaanisha kabisa. Warumi 9:7 inasemaje? Mtu asome pale tusikie.
Warumi 7. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu,
Wala hawawi wote wana kwa kuwa wasawa Ibrahim.
bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
So alafu anasema yani si watoto wa mwili walio watoto wa nani? Wa Mungu. Sio watoto wa mwili walio watoto wa nani? Wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wasao. So tulipata kujua kwamba mtoto wa ahadi ni picha ya nani? Ilizungumzia Isaka, si ni kweli? So ni katika Isaka watoto wa Mungu wataitwa. So kama vile Isaka alivyokuwa mtoto wa ahadi, maanake kwamba kila ambacho Mungu alikuwa na communicate na Ibrahim, alikuwa na communicate na Ibrahim kwamba sio Isaka mtoto wa ahadi, bali ni Kristo ndiye mtoto wa ahadi. Haleluya. So ni katika Kristo wasao watapatikana. Haleluya. So waaminio ndio wana wa nani? Sasa ndio wana wa ahadi, kama vile ambavyo inazungumza kwamba awawi wote wa mwili wana wa Ibrahim, bali watoto wa ahadi. Manake wale Ibrahimu alifundishwa ama alitasamishwa kila ambacho Mungu atafanya ndani ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Katika kufa na kufufuka kwake. Manake Ibrahimu aliona uzao mpya. Haleluya. Ibrahimu, Musa, wote walioamini katika ahadi ya Mungu waliona katika uzao mpya. Waliona watu ndani ya Kristo. Waliona kupitia ufufuo wa Kristo kuna watu ambao wamesaliwa. Haleluya. So hicho ndicho Ibrahimu aliona na akaamini Mungu na akahesabiwa kwake kama haki. Tuko pamoja. So watoto wa ahadi ni waaminio. Haleluya. Ni waaminio ambao wamepatikana kutokana kwa ufufuo wa nani? Wa Kristo. So ahadi sio Isaka bali ni Kristo. Haleluya. Ahadi anasema kwamba wala hawawi wote wana kwa kuwa wasao wa Ibrahim, bali katika Isaka wasao wako wataitwa. So si Isaka kama Isaka kuwa mtoto wa ahadi kama vile Mungu alivyokuwa na communicate. Mungu alikuwa na communicate kuhusu Kristo ambaye atakuja hapa duniani. Haleluya. So ni Kristo. Kristo ndiye ni Kristo. Ahadi sio Isaka, bali ni nani? Ni Kristo. So Paulo anazungumzia ukiendelea kusoma, hebu tuendelee kusoma kidogo. Mtu atusomee, endelea kutusomea kidogo.
Verse 8. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Hebu shuka usome namba 15, maana ni kwa muktadha tu, endelea kushuka mpaka 15 uone.
Maana amwambia Musa, tamrehemu yeye nimrehemuye,
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye. Maana ananukuu kile ambacho kimezungumzwa katika Exodus chapter 3 kuanzia verse 18. Haleluya.
nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Yeah.
Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
Manake uwezo wa mwanadamu kuokoka haumo ndani yake, yaani si kwa kupitia, yaani uwezo wa mwanadamu kupokea wokovu, huo uwezo haumo ndani yake, bali ni uwezo huo uko ndani ya Mungu. Haleluya. So Mungu yeye ndiye ametaka mwanadamu apate nini? Aokolewe. Haleluya. So ni kutaka kwa Mungu mwanadamu aokolewe. So Mungu kwa nini alitaka nini? Mungu kwa sababu alitaka mwanadamu aokolewe, akatoa rehema zake ama akatoa neema yake, akatoa wokovu kwa mwanadamu. Haleluya. Sasa rehema na neema za Mungu, nafikiri tulisema nini maana ya rehema na nini maana ya neema. Haleluya. Tuliona kabisa neema ni nini? Ni kile ambacho unapokea pasipo wewe kufanya nini? Kustahili. Ni kitu kizuri ambacho umepokea, kile ambacho wewe hakustahili. Na rehema ni kutopokea adhabu ile ambayo ulikuwa unastahili. So Mungu anapozungumza na Musa, manake Mungu alikuwa anamwambia Musa kile ambacho atakuja kufanya baadaye. Haleluya. Maanake kwamba atatoa wokovu na wokovu ule utapokelea kwa imani. Haleluya. Watu watapokea kwa imani. Maanake mwanadamu hakutaka wokovu wa Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba sio sisi tuliyempenda kwanza, bali yeye ndiye aliyetangulia kutupenda. Haleluya. So mwanadamu hakutaka wokovu, lakini ilibidi Mungu kuona kwamba mwanadamu hafai, mwanadamu hastahili bila yeye, mwanadamu hawezi pia yeye, hawezi bila Mungu. So mwanadamu anahitaji msaidizi. Haleluya. So Mungu mwenyewe ndiye msaidizi wetu. Haleluya. So akazungumza ahadi kwa waliotutangulia, akina Musa, akina Adamu na akina Abeli, wote Mungu akanena nao kwa kile ambacho atafanya ndani ya mwanadamu. Haleluya. Lakini walikataa. Nini? Kuna wale waliamini, wengine wakakataa kitu hicho. Haleluya. So Mungu ni Paulo anazungumzia rehema na neema na sio matendo. Haleluya. Paulo anazungumzia rehema na neema na sio matendo. So Paulo anazungumzia kuhusu kwamba Mungu atatoa wokovu. Kama Mungu ametoa rehema na neema, manake atatoa wokovu na wokovu huo utapokelewa kwa imani na si kwa matendo. Haleluya. Ukisoma kwenye muktadha utakuta kila ambacho alikuwa anazungumzia ni habari za rehema na neema ya Mungu. Na kama imetolewa maanake haiwi kwa matendo. Haleluya. So wokovu haupatikani kwa njia ya nini? Wokovu haupatikani kwa njia ya matendo, bali wokovu unapatikana kwa njia ya imani. Wagalatia 3:16. Twende pale kwa Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 3:16. Tufungue sote, kila mtu make sure anafungua yake. Kama una Biblia yako, make sure tu umefungua pale. Wagalatia 3:16.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Hebu nifike pale. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa msao, kwa msao, kwa msao. So msao manake si watoto, anazungumzia msao. Haleluya. So ni mtu mmoja, msao. Haleluya. Si watoto wengi, si watoto, msao. Sikia. Basi ahadi zilinenwa. So ahadi zilinenwa kwa nani? Ibrahimu. Ibrahimu alihubiriwa nini? Ahadi ya nani? Ya Mungu, si kweli? Mungu alihubiri kwake ahadi yake. Haleluya. So kwa Ibrahim na kwa msao wake. Haleluya. Msao wake. So ahadi ilinenwa kwa Ibrahim na kwa msao wake. Alafu endelea.
Ahadi ilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao.
Umeelewa? Hasemi kwa wasao. So kuna mtu specific ambaye anaongelewa hapa. Kuna huo msao ambao unaongelewa hapa. Hajasema wasao wake.
Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Kuna Unaelewa? Hebu tusome pale tena.
Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi.
Kana kwamba ni bali
Ni wengi. Bali kana kwamba ni mmoja.
ni mmoja. So msao hapa ni, so ahadi ya Mungu hapo, kuna ahadi ya Mungu imenenwa kwa Ibrahim.
Mmoja.
Haleluya. Alafu anasemaje?
Bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako. Yani Hebu soma vizuri hapo.
Mmoja.
Kwa mzao wako. Yani Yani So Mungu, hebu nielewe, Mungu kunena ahadi kwa Ibrahim hakumaanisha watoto watakaotoka katika viunoni vya nani?
Kristo. Kristo.
Vya Ibrahim. Bali mzao ulionenwa kwa Ibrahim, Paulo anasema alikuwa ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Haleluya. So mzao ulionenwa kwa Ibrahim ni nani? Kristo. Sio nani? Isaka. Wala watoto waliotoka kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahim. Tuko pamoja? So ahadi ya Ibrahim sio kwa wazao wake wa viunoni, bali ni mzao, yani Kristo. Haleluya. Haleluya. So Mungu alicommunicate na Ibrahim kutumia mambo ya mwilini kuelekea mambo ya rohoni. Haleluya. Maana ukisoma pale wakati Ibrahimu anaitiwa, unaweza ukasema kwamba Mungu alimaanisha nani? Isaka. Haleluya. Lakini alitumia jambo la mwilini kuelezea jambo la rohoni. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. So Musa kulingana na Paulo anatuonyesha kitu kwamba Musa aliomba kumwona Mungu katika mwili. Haleluya. Haleluya. Musa alimuomba Mungu amuone Mungu katika mwili. Musa aliomba kumuona Mungu katika mwili. Sema mwili. Musa anaposema na kusihi unionyeshe utukufu wako, alikuwa anamuomba Mungu amuone katika, sema kwa sauti, katika Alimuomba Mungu amuone katika Mwili.
mwili. mwili.
Haleluya. Yaani Kristo. Musa alitaka amuone nani? Musa alitaka amuone nani? Akiwa wapi?
Mwilini.
Mwilini. Haleluya. So Musa anaposema na kusihi unionyeshe utukufu wako, alikuwa anamsihi Mungu kwamba anataka amuone akiwa wapi?
Mwilini.
Katika mwilini. Haleluya. Maana Mungu alikuwa ametoa ahadi kutokea mwanzo. Ametoa ahadi. Sasa sikia. So alitaka kumuona literally, amuone face to face. Haleluya. Amuone ashike shika kabisa nyama kabisa, yeye huyu ni mtu kabisa huyu. So Musa aliomba kumuona Mungu wapi? Katika mwili. Niliwaambia tukija katika experience ya Musa kuona maono, alikuwa na uzoefu wa kumuona Mungu katika maono. Haleluya. Alikuwa na huo uzoefu kusikia sauti ya Mungu katika maono na nini, zile ishara na nini na nini. So Musa alitaka kuona utendaji wa Mungu katika mwili. Haleluya. Alitaka anakaaje, Mungu anafananaje, utendaji kazi wake unakaaje. So alitaka sana muone. Haleluya. Alitaka sana muone Mungu katika mwili. Exodus chapter 33 verse 20 inasemaje? Oh, hata mimi nifike kule. Tunafungua sote Biblia, eh? Tutakungojea ukishaandika tunafungua wote. Na unasoma hata yako hiyo ya Kisungu hiyo unasoma pia. 33:20. Inasemaje?
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Akasema nini?
Utaniona huwezi. Kisha akasema kuniona uso wangu.
Huwezi kuniona uso wangu. So nataka tuende na neno uso. Haleluya. Maana mara mingi wakati mtu asikia huwezi kuniona uso wangu. So watu wanasemaje? Huwezi muona Mungu uso ukafanya nini? Uso kane literally hapa si kweli kabisa, huwezi muona Mungu uso hivi ukaishi. So tunataka kujua kwa nini Mungu akasema huwezi kuniona uso. So uso kani huu? Kwa pamoja ni uso kani Mungu anasema. Haleluya.
Amen.
Andika neno uso. Neno uso Tunataka tutafsiri neno uso kutokea kwa Kiebrania, kutokea kwa Kiebrania tuelewe nini ambacho kilimaanishwa pale. Neno uso kwa Kiebrania ni panihim. Panihim ni B A N I Y M. Ni B, not P for boy. Somehow wakati mwingine spelling huwa zinaweza tukosea mtu kutaja. Not P for boy. Ni ile B nyingine, umeelewa? Nikisema not B for boy, not B ile si ile B ya boy. Si ya boy, unaelewa? So ni ile nyingine. Umeelewa sasa? Ile imesimama hivi.
Ile ya paka.
Ndio ile ya paka. Ni kweli hapo safi kabisa. P ya paka. So ni banim. Ni B A N I Y M. B A N I Y M. Hebu nisomee umeandika nini? Soma kwa sauti. Soma kwa sauti. Kumbe wewe kumbe unaweza ongea Kiebrania. Unaongea Kiebrania ala? Mwebrania akiwa hapa akusikia unasema, akiwa hapo nje anaingia hapa haraka sana. Nani ameongea lugha yangu? Haleluya. Nyinyi hata mnakaa ajabu sana. Unafaa wakati wewe unajivunia na kufurahia kwa sababu unafundishwa lugha ambayo si yako. Haleluya. Panim. So maana yake ni kutokea, kutokea, kutokea. Jambo lingine ni uwepo. Uwepo. Kutokea ama uwepo. Jambo lingine ni muonekano. Ni muonekano. Kwa Kizungu ni appearance. Appearance. Kuonekana. Kuonekana. Kuna muonekano, kuna kuonekana, kuna uwepo, kuna kutokea. Kuna kutokea. Kuna kutokea. So neno uso panim kwa Kiebrania ni kutokea ama uwepo ama unaweza kusema muonekano ama kuonekana, appearance, appearance, appearance ama uwepo. Haleluya. Sasa neno hili uso, kuna mahali pengine neno hili panim kwa Kiebrania kuna mahali pengine pia limetumika. Haleluya. So tunataka tuainishe pia mahali ambapo limetumika, alafu tujifunze. Haleluya. Genesis chapter 1 verse 2. Tutapata neno panim pale. Panim, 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 YM. So nataka unielewe hivi. Nimesema neno panim linamaanisha kutokea, uwepo, muonekano ama kuonekana, appearance. Haleluya. So umefika pale utusomee. Genesis chapter 1 verse 2.
Mwanzo 1:2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Umeelewa? Na kisa lilikuwa juu ya uso wa Neno lile uso lenye limetumika pale ndio neno paniim.
Vilindi vya maji.
Haleluya. Ndio neno paniim. Genesis chapter 16 verse 12. Tunataka kuangalia neno paniim limetumikaje.
Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake.